Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la pili la Pasaka, kipindi cha mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 27 hadi aya ya 33, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 3 aya ya 31 hadi aya ya 36. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Yohane. Yohane Mbatizaji aliwaambia wafuasi wake, yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Yeye aliyokubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Baba ampenda Mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini Mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo hili tunaanza kwa kumsikia Yohane akianza kwa kukiri mamlaka ya Yesu kwa kusema kwamba yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Ni kwamba Yesu alipokuwa akibatiza katika nchi ya Uyahudi, na Yohane pia alipokuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, alipokuwa bado hajatiwa gerezani, ulitokea mzozo kati ya Myahudi mmoja na wanafunzi wa Yohane juu ya utakaso. Na ndipo walipomwendea Yohane na kumwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama huyo anabatiza na watu wote wanamwendea. Lakini Yohane anawajibu kwa kwanza kukiri uweza, mamlaka, nguvu na utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yohane anasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema, mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Aliye na bibi harusi ndiye bwana harusi. Lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Na yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Ndugu wapendwa, katika maisha Mungu anapotujalia mali, utajiri mkubwa, cheo, mamlaka, karama, au anapotuheshimisha kwa namna moja ama nyingine, huwa tunajisahau na tunajifanya kuwa Mungu mtu, na tunasahau kuwa hayo yote tulionayo yanatoka kwa Mungu, na yeye ndiye mpaji wa kila kitu. Na matokeo yake tunaanza kujivuna na hata tunaanza kuwanyanyasa watu kwa vile tulivyo navyo.
Na hata wakati mwingine tunawavunjia heshima watu wengine na kuwafanya wakose amani na furaha mioyoni mwao. Lakini leo Yohane anatukumbusha ya kwamba inatupasa tuwe wanyenyekevu katika kila jambo, na hata yale tulionayo tumeyapata kwa neema ya Mungu, wala si kwa nguvu zetu au si kwa utashi wetu. Na ndiyo maana hata wanafunzi wa Yohane wanapomwambia Yohane, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama huyo anabatiza na watu wote wanamwendea. Lakini Yohane anawajibu kwa kuwaambia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Maana yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Wapendwa taifa la Mungu, lakini pia sehemu ya pili ya somo hili tunasikia ya kwamba huyo aliye juu ya yote, ambaye ndiye Bwana wetu Yesu Kristo, yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoyashuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Wapendwa katika Kristo, Wayahudi wengi walishindwa kumwamini wala kuyakubali mafundisho yake kwa sababu tu eti wanajua tokako na maumbu yake au ndugu zake wanawafahamu. Katika Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 53 mpaka aya ya 58 tunaona Yesu jinsi alivyokataliwa katika nchi yake. Watu wanaanza kwa kusema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Na ndugu zake si Yakobo na Simoni na Yusufu na Yuda? Na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Ndugu wapendwa, Wayahudi wanamkataa Yesu kwa sababu eti wanajua atokako. Sasa na sisi katika maisha yetu tumekuwa zaidi ya Wayahudi. Wayahudi walimkataa kwa sababu wanafahamu alipotoka, na sisi katika maisha yetu tunafahamu kuwa ametoka kwa Baba, na tena bado tumeunganika naye kwa njia ya ubatizo wetu. Lakini bado tunamkataa kwa kuvua utu mpya na kuvaa utu wa kale, yaani kwa kuacha matendo ya mwanga na kukimbilia matendo ya giza na kuishi maisha yasiyoendana na tamaduni za Kikristo. Lakini tukumbuke kuwa katika Injili tumeambiwa Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Kumbe tuombe nguvu na neema ya Roho Mtakatifu ili nguvu hiyo itusaidie tuwe wanyenyekevu katika yote tulionayo na yote tutendayo, na nguvu hiyo itusaidie pia tuweze kumwamini huyo mwana ambaye ndiye Bwana wetu Yesu Kristo, ili atusaidie tuvue utu wa kale na tuuvae utu mpya, na hatimaye tukapate kuona uzima wa milele. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Darius Dinus Kingi wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana Kwetu sisi kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye
na tulipokee